Tayari kukuletea zile za spoti. Mfumo wa uchukuzi wa mabasi ya kisasa ya abiria yanayotumia umeme na yaliyo na uwezo wa kubebea abiria wengi umepigwa jeki baada ya Kenya kutia sahihi mkataba wa shilingi bilioni 8.7 na kampuni ya Milenia ya Marekani kufadhili ununuzi wa mabasi hayo ya umeme yatakayotumia safu maalum kwenye barabara kuu ya Thika. Akishuhudia kutiwa saini kwa mkataba huo jijini New York, Marekani, Rais William Ruto amesema mradi huo utasaidia Kenya kukabiliana na msongamano wa magari jijini Nairobi. Uketo wa taarifa hizi za biashara hii pamoja na nyinginezo ni kwenye mseto wa biashara.
Serikali inaharakisha kuanzishwa kwa mfumo jumuishi ulio bora na endelevu wa uchukuzi wa umma chini ya mpango wa ununuzi wa mabasi yanayotumia umeme baada ya kuchelewa kwa mpango huo kutokana na ukosefu wa fedha, uidhinishwaji wa mikakati na urasimu serikalini.
Nairobi has 5 million people during the day and 4 million at night. So there is a whole 1 million people who come in and out of Nairobi every day. That poses a very significant challenge on the transport infrastructure.
Mpango huu unajumuisha miradi minne ikiwemo mradi jumuishi wa uchukuzi, mradi wa kuunganisha stani, ardhi inayotumiwa kwa ajili ya miundo msingi ya mabasi hayo na ule wa tija inayotumika na mabasi ya umeme.
Seeks to enhance urban connectivity by strengthening the Nairobi Metropolitan Area Transport Authority, which I think you will call NAMATA, and also the Nairobi City County Government.
Kwingineko, ujumuishaji wa kampuni za kamari almaarufu kwenye mfumo wa halmashauri ya utozaji ushuru KRA kumewezesha halmashauri hiyo kukusanya shilingi bilioni 15.2 kutokana na ushuru wa bidhaa na mishahara ya wafanyikazi kutoka taasisi 28 kufikia mwisho wa mwaka wa fedha tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. KRA inasema inalishughulikia suala ya mageuzi ya sera na kanuni za ukusanyaji kodi ili kufikia lengo na makadirio yake ya mapato ya shilingi trilioni 3 katika mwaka wa fedha wa 2023-2024.
The integration has given KRA real-time access to all companies in the gaming and betting sector. This enabled KRA to collect Kenya shillings 15.19.
Na kampuni ya Toshiba kutoka Japan imeanzisha mpango wa kuhifadhi data almaarufu ili kudhibiti biashara kupitia data na kupunguza gharama, kuimarisha utendakazi na uzalishaji. Naibu Rais wa kampuni ya Toshiba Gulf Asontash Varghese amesema hatua hiyo itawaruhusu wateja wanaojasiriamali kuimarisha seva za kuhifadhi data zaidi za biashara zao.
Right? We have telework, we have streaming of data to watch Netflix or Amazon Prime. So that is a big data generations. We have corporates using data for business decisions. So that's another thing.
Na mtazamaji, baada ya